Ni katika mkutano wa hadhara ambapo wananchi wanatoa msimamo huu huku wakimtaka mkuu wa wilaya ya Rorya Bwana Juma Chikoka kuchunguza uongozi wa serikali ya kijiji kwa kuruhusu mlima huo kuchimbwa bila kuwashirikisha wananchi.
Serikali yetu ya kijiji hili tuhujumu, hili tulagai. Tulipewa taarifa kwenye mkutano wa hadhara kwamba kuna mkandarasi anahitaji moram, na moramu hii tumemwonyesha sehemu ya mlima wa Rabur. Wananchi walikataa kwenye mkutano huo kwamba kama kuna sehemu nyingine haonyeshwe, lakini tusichimbe mlima wa Rabur. Sasa ningeliomba afisa mtendaji wa kijiji hakupe mtasari wa kikao kilichobariki cha wananchi kilichobariki uchimbaji wa moram.
Huu sio mlima wa kuchimbwa ovyo ovyo, ina mitambiko yake na mila zake. Ndio maana wananchi waliamua kuona kwamba ni uharibifu. Hata mkandarasi wa kwanza alizuiliwa kulingana na masuala hayo, kwamba ile hali kulingana na tabia ya ule mlima, ule mlima ni wa kimila, wanafanyia matambiko yao pia, hairuhusiwi kuguswa. Hapo sasa na sisi watatuletea mabadiliko ambayo hatukutegemea.
Tatizo la hapa linalotokea, serikali yetu hili la kijiji lilisikia mambo hapa tumboni, wajumbe wane wawezi wakapitisha kitu kama kile. Ni hivi, unapoondoka hapa sasa hivi, ondoka na ofisi ya mtendaji, ondoka naye, hivyo jengo ni letu.
Uongozi wa kijiji ukapata wasaa wa kujitetea baada ya malalamiko na tuhuma lukuki kutoka kwa wananchi.
Mimi nilijua kwamba naenda kufanya maendeleo ndani ya kijiji chetu, nisimchangishe mwananchi yeyote kuja kukamata kuku yake, kwa sababu tunakwenda kujenga choo, kwa sababu tunakwenda kupika plasta, kwa sababu tunafanya kwenda kufanya nini. Ndio nilisema kwamba tukibuni sisi na sisi mradi ambaye inaweza ikaokoa mwananchi itakuwa ni vizuri. Kumbe kama tulikuwa namna hiyo ni vibaya, na niliamini moja kwa moja kwamba mlima ni ya serikali, sio ya raia. Alafu pia mimi sijaona raia ambaye anakuwa juu ya serikali, yeye ndiye anataka anavyotaka ndio serikali fanye. Hii hapana. Niona hapa mimi sio mtoto mdogo, ni mzee. Mimi ningejua kwamba mlima huo ni wa jadi, nisinge subutu kupeleka kandarasi kwenda kuchimba pale.
Msimamizi wa idara ya matengenezo ya barabara kutoka TANROADS mkoani hapa, Mhandisi Fraten Shilima, anaelezea taratibu ambazo mkandarasi alizifuata kabla ya kuanza kuchimba mchanga katika mlima huo, huku mkuu wa wilaya ya Rorya akitoa maelekezo na kukemea vikali wananchi kujichukulia hatua mkononi na kuharibu mali za mkandarasi anayetekeleza mradi huo.
Kwa hiyo maelekezo yangu na maelekezo ya serikali kuchukua tahadhari za mazingira, pili kuchukua tahadhari ya athari zitakazotokea katika jamii na taasisi, lakini la tatu tahadhari ya kutokuwa na athari yoyote katika mila, utamaduni na desturi yetu, lakini la nne tuendelee kulinda mlima wetu uendelee kubaki kama nembo na kama alama.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 47 kuanzia Kuruya kwenda mpaka Utegi. Barabara hii yote kwa kilomita 47 zinachongwa na kilomita 30 zinawekwa changarawe kwa gharama ya shilingi milioni 861. Mkandarasi alianza kazi mwezi wa 8 tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022 na anatarajia kumaliza kazi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu 2023.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Rabur kilichopo wilaya ya Rorya mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.